Mimi naomba niwapongeze DC na timu yako hapa, niwapongeze Longido, mko vizuri.
Asante sana.
Na miradi yote ya Longido siku zote huwa sipati shida. Kituo cha afya pale mmetengeneza vizuri, kila kazi Longido mnafanya vizuri.
Asante sana. Asante sana.
Mimi kwa kweli hapa ninawasifu, mmefanya kazi vizuri. Mwezi wa 3 mpaka leo majengo 7 yako hivi. Tumeenda hospitali ya wilaya bado wana shida, si wana shida, wana matatizo gani? Hawaji kujifunza kwa wenzao Longido wa Longido. Mimi naomba nikwambie mkuu wa wilaya dasi, tena hapa nyinyi na dasi mzuri kweli. Wewe Mungu akupandishe bwana, utoke hapa katika udasi.
Asante.
Katika watu mimi nawaombea siku zote wapande zaidi ni wewe.
Ndio.
Sehemu zingine miradi inakwama kwa ajili ya maafisa manunuzi. Nyinyi hapa Longido mnafanya vizuri. Hii ndio teamwork inayotakiwa.
Sawa sawa.
DMO, mnafanya vizuri. Sasa fungueni ile nini? Ile kituo cha afya kule. Sawa? Fungueni, lakini nafanya vizuri. Mimi hapa I'm so happy.
Yeah.
Naomba niwaambie.
Asante sana.
I'm so happy, endeleeni kufanya kazi. Matumaini yangu kwamba by tarehe 30 mwezi wa 6 jengo hili itakuwa nini? Imeisha. Tunachotaka mwezi wa 6 majengo hayo yote yakamilishe. Mheshimiwa Rais, lengo ni kwamba mwanzoni mwa mwezi wa 7 afungue miradi hii yote.
Sawa sawa.
Na tumesema awamu ya kwanza majengo 7. Ninyi hapa mmetendea haki. Na naomba niwaambie kwamba tayari tumeshaongezea milioni 500 nyingine kwa ajili ya hospitali hii. Kwa hiyo tarehe 30 malizeni hapo, mwanzoni tu mwezi wa 7, mwanzoni tutawaletea pesa nyingine milioni 500 muendelee na majengo mengine. Tunataka watu wa Longido shida ya afya nini imalizike. Lakini naomba niwaambie hapa mimi nimefurahi. Hamjanitia hasira.
Asante sana. Asante sana.
Asi hapa mpelekee salamu mkuu wa mkoa, mwambie Jafo amefarijika sana. Ujenzi wa hapa amefarijika sana Longido.
Zitaenda kuwa. Asante sana.
Basi niwashukuru sana.
Asante sana. Nakushukuru sana.
Hapa mimi kwa kweli nimefurahi.
Asante sana.
Vile unavyotuombea mema na sisi tunakuombea mema. Tunajua kweli Mungu atakuwa pamoja nawe na atakubariki pamoja na timu yako yote. Na sisi tukutakie safari njema, karibu tena Longido, na tunatarajia kwamba siku ambayo tutakuwa tumekamilisha utafika tena kuona, na yale ambayo utatupa maelekezo sisi tutayafuata. Kwa hiyo kwa kifupi tu nikiseme kwa niaba ya wananchi wa Longido ambao wanafarijika sana na kazi yako na wanakupongeza sana na kazi yako, wanakushukuru wewe pamoja na Mheshimiwa Rais kwa kuwafikiria na kuwajali kuwa na hospitali ya wilaya ambayo kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwamba wananchi walikuwa wanatoka hapa kilomita karibu 80 ili waweze kwenda kufanya upasuaji hasa wakina mama na watoto. Lakini sasa wamepata jibu ambalo ni hili, na kwa usimamizi wako ambao ulali, sisi tunakuona hapa leo, kesho, yani kwa kweli hata sisi tungetamani kabisa kwamba hata sisi siku moja tuwe kama wewe. Na kwa kweli kazi yako ni kubwa na inaonyesha mfano wa mawaziri. Kwa hiyo sisi tunakukubali, tunakupongeza, lakini pia kama tunavyomwombea Mheshimiwa Rais, pia na wewe tunakuombea. Mungu akujalie na muende safari njema. Asante.
Niwashukuru sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.